Tokea juzi na kutumia meseji za kwamba nahitaji pesa ya kusuka, ina maana hujaiona hiyo meseji?
Sandra, sio kwa sababu ninakupenda ukaweza kunigeuza vile unavyotaka wewe. Eh? Pesa ya kusuka. Ina maana ukimwona mwanaume amenyamaza, sio kwamba hataki kukupa, maana yake ile pesa hana. Sasa na wewe si unyamaze.
Hivi nikuulize wewe, ukiona wanawake huko nje wamependeza, wanapita wamependeza, unabaki ukiwaangalia, wakati wewe mwanamke wako huwezi hata kumtunza vizuri. Pesa tu ya kusuka. Nataka nibadilishe huu mwigi jamani, mpaka unanuka ngozi eh? Doni, wewe umesema wewe ni meneja mkubwa, maana yake ni kwamba una pesa, unaweza kunipatia chochote ninachokitaka. Kama baa inaingiza pesa, kwa nini nikose tu pesa ya kusuka? Unajua hapo ndio ninaposhangaa, hauna unapeleka wapi? Ama unawapatia wanawake zako?
Sikiliza nikwambie Sandra, siwezi kubishana na wewe. Ile ni biashara, kuna manunuzi, kuna matumizi, kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika katika biashara. Unataka nilete pesa ili uweze kuja kusuka. Sandra, mimi nimekuwa nikikupa pesa kila wakati, lakini hata wakati mmoja huwezi kusema kwamba sasa ngoja nimwache huyu mtu apumzike. Yaani unanifanya mimi kama ATM kwamba unaweza kuchomoa pesa muda wote unaotaka. Kila kitu lazima kiwe na mpangilio maalum, unatakiwa uelewe hilo.
Hivi Doni, hiyo ni pesa ya kusuka tu unalalama namna hiyo? Nikuulize, pesa matumizi mengine utaweza eh? Una mtoto wewe, mtoto anahitaji pampers, anahitaji maziwa, anahitaji kula kila siku, utaweza wewe? Pesa ya kusuka mara moja kwa wiki. Doni, mimi ni mwanamke wako, unatakiwa unijali kama wanaume wengine wanavyojali wake zao. Sio tu unakaa hapo ukianza kusifia wanawake za watu. Unatakiwa na mimi nikipita nisifiwe, ni kazi yako.
Sandra, nina mambo mengi sana katika akili yangu. Tafadhali hebu niache nikapumzishe hiki kichwa kabla kijabasti, kwa sababu vitu nilivyovibeba ningekuhamishia wewe ukavibeba, sidhani kama ungekuwepo hapo ukiwa unaongelea mambo ya kusuka. Hilo wigi wala hata linuki. Umependeza, mtu yoyote anaweza kukutizama kama unataka kutizamwa. Ukimaliza kutizamwa, utanitafuta nilipo. Kwa heri.
Kichwa kinataka kupasuka jamani, njoeni nisaidieni jamani. Kichwa kinalia, yani kama vile ngoma inapigia huko. Nimekaa hapa jamani, sijui ndo kichwa changu kinaondoka tena. Ii, jamani, sasa nikifa kichwa nitakuwaje na mimi jamani? Shangazi kanipiga mibao hiyo. Yeah. Imefanya kichwa, kuna diski imecheza, diski imeenda upande. Sijui sasa nani atanisaidia kuweka, au bongo mmoja umestuka.
Wewe ni mwenda wazimu, unapiga nini kelele katika nyumba yangu? Ana, unataka nikupige vibao vingine?
Shangazi, unajua tena ubongo wangu shangazi, ubongo wangu kama umecheza shangazi. Yaani hapa nilipo sijui wa katikati unakutana na wa mwisho, wa mwisho unakutana na wa katikati, wa mbele tena unakuja hivi. Yaani shangazi, mambo yameharibika kabisa kichwani kwangu. Vile vibao yaani vilikuwa kama radi tu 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 tu, tena radi yenyewe nakwambia tena ya kutumiwa shangazi, sijui kama unajua shangazi. Lakini kwani unanipiga sana au kwa sababu mimi unajua kabisa babangu maskini? Sasa ukiua hii kichwa, ukiking'oa hiki kichwa, nitabaki na nini shangazi jamani?
Hebu ongea vizuri wewe, unamwongelea nani hivyo? Sikiliza nikwambie Ana, nilishakwambia urudi nyumbani kwenu. Sikutaka kukuona hapa. Ni kimbelembele chako ambacho kinakuweka katika nyumba yangu. Unaniita shangazi? Shangazi gani usiyesikia wewe? Mwenda wazimu usiyefukuzwa ukafukuzika. Si unataka kukaa katika nyumba yangu? Utakaa kwa masharti ambayo mimi nayataka, sio wewe.
Nakuelewa shangazi kwamba ni kwako. Shangazi, unafikiri mimi nimekataa? Wala hata sijakataa shangazi. Lakini shangazi, hofu yangu ni kwamba utakuja kuning'oa kichwa. Shangazi, mimi napenda kukaa na wewe. Shangazi, nikikuona unapita, shangazi mrembo, na mimi najisifia kwetu pia wako warembo, kwetu pia wako wanapendeza. Shangazi, lakini unanipiga, unanionea shangazi, kwani mimi nimefanya kitu gani kibaya? Ujue wakati hata ukusikia mazungumzo vizuri, nilikuwa namsifia Riani hapa na pale, lakini hayo mabao masikio yalikuwa na wamba tu, wawa wawa.
Nenda ukafanye usafi, umalize kazi zangu. Hicho kichwa kinachokuuma sio kazi yangu. Dawa unazijua, umesikia eh? Sije
Shangazi, nakwambia unijui. Chezo nitakalolicheza nakwambia huku ndani mtabaki kama sanamu. Mnaniona kama mie mnazo eh? Eh.
Unaambiwa jifanye chizi, uishi na watu. Shangazi mwenyewe kakomaa kama nini, yaani kama nazi ambayo haina maji ndani. Anataka kuleta ujinga, uzuri autolee wapi? Yuko kama kwanza kaanguka bafuni. Sijui tuna matatizo gani. Makalio yetu yalienda wapi? Au yalinyonywa na siafu? Wakati tunaumbwa sijui tulikimbilia sana duniani. Lakini shangazi, nitakunyoosha.
Alafu we mlinzi, umewekwa hapa kwa ajili ya kufanya ulinzi, sio kuruhusu watu ambao huwajui kuweza kuingia katika nyumba yetu. Wewe ni nani? Unamruhusuje mtu tu aweze kuja kunifata kama anataka kuniua? Eti we baba, una akili timamu katika kichwa chako? Huwa unafikiria vizuri? Nahisi wewe unachanganyikiwa. Mzee, sikiliza nikwambie, kama unataka kuendelea kukaa hapa, fanya kilichokuleta, fanya majukumu yako ya ulinzi. Kazi yako ni moja tu, kutulinda, sio kuingiza watu katika nyumba yetu.
Yaani wema wangu tena umeniponza. Yule si rafiki yako. Unafikiri kama ningekuwa sijawahi muona hapa, ningeweza kumruhusu aweze kuingia huku ndani? Sikiliza nikwambie binti, yawezekana unaniona mimi kama ni punguani. Mimi ni mtu mzima, nina akili zangu. Amekuja hapa amesema na matatizo na ni rafiki yako. Ulitaka nifanye nini? Eh? Mara ya mwisho si wewe ulimwalika huku nyumbani. Kwa hiyo ulitaka nifanyaje? Nimfungie hapo nje? Na kama na matatizo ukaja ukasikia amekufa?
Kwani we mzee, matatizo yake wewe yanakuhusu kitu gani? Eh? Yanakuhusu nini? Ningekuwa nataka niweze kumwona, maana yake ni kwamba ningetoka nje kuja kumpokea. Ana namba yangu ya simu, angeweza kunipigia na ningepokea. Unanisikia we mzee? Sio kwamba unapanga tu vitu vyako unavyovitoa katika kichwa chako hicho kikubwa, lakini akili hamna. Wewe ni mtu mzima sana, lakini sijui kama unatumia akili vizuri. Yawezekana umri wako namna ambavyo umeenda ndivyo ambavyo akili zako zinazidi kupungua na ndivyo ambavyo unafanya makosa.
Wa mtoto utakuja kupata laana bure. Yaani umekaa hapo unamtukana baba yako. Unanitukana kabisa. Hey, jamani. Sikiliza nikwambie mama, haya mdosi niseme tu. Samahani kama nilimuingiza kimakosa. Nilimleta kimakosa. Alikuja tu kama karatasi lililopepea. Sio dhamira yangu mimi ilikuwa kumleta. Alishatokea. Ningefanya nini? Haya basi mama, unaweza kwenda manake matusi yako ni mazito kweli kweli.
Tena ukome, ukome kabisa. Nitakuja kukufukuzisha kazi kwa upuuzi wako. Wacha uzembe kazini wewe. Hivi unafikiri kwamba umepata? Unafikiri umempata Justin? Justin ni mwanaume ambaye anaweza kukaa na wewe? Kama ameweza kunisaliti mimi Felicia, ambaye nilikuwa namfanyia kila kitu, wewe ni nani aweze kukaa na wewe? Yaani unajua nilifikiri kwamba nakutana na mtu wa maana, kumbe ni wewe. Sasa kwa nini ulitumia simu ya mtu mwingine? Si ungetumia simu yako? Yaani umekaa unanitukana. Mnafanya kazi ofisini. Nilijua kuna kazi inayoendelea, kumbe ni umalaya tu. Kwa taarifa yako, huyo Justin ana mwanamke ambaye anampenda sana. Na huyo mwanamke alimwacha Justin kwa sababu hakuwa na chochote. Niliweza kumsaidia Justin kuweza kutibu hisia zake, lakini amenidharau mimi. Hakawii kukudharau wewe. Nakubali kwamba nilifanya majukumu ya umke, lakini ipo siku utalia hata kwa hicho ulichokuwa nacho. Maskini we, unaonekana umechanganyikiwa. Sikiliza nikwambie, wanaume ndivyo walivyo. Unapopata nafasi, wewe enjoy, have fun. Wacha kujidai kama vile wewe unaweza kubeba majukumu yake ukayaweka mpaka kwenye kichwa chako. Kila unachoweza fanya, usichoweza achana nacho. Sijui unanielewa? Hilo ni fundisho kwako. Mimi sijali hata akiondoka leo, sio mwanaume ambaye nayemtarajia kwamba eti atanifikisha. No, tatizo lako ni malengo uliyojiwekea ndio yanayokuumiza. Pole, utapona tu.
Bosi, nimekuja kuweza kuzungumza na wewe. Nikuulize vipi? Umefikia wapi? Ama zile CV za mwanangu hazikukupendeza? Ama matokeo yake hukuyapenda? Kwa sababu tumekaa tukisubiria majibu, lakini tumeona ni kimya. Na ndio maana nilipokuwa napita hapa nikaona nije kabisa ofisini ili tuweze kuzungumza. Ni vipi? Hali inaendaje? Unaweza kunishauri pia?
Hapana, ni kwamba tunasubiri nafasi iweze kutokea, sio kwamba tulikuwa tumetengeneza nafasi. No, Tunasubiri nafasi ikiwepo ndipo tuweze kumuita aje afanye interview, na atakapoonyesha umahiri wake kwamba anaweza kufanya kile ambacho sisi tunataka, basi atakuwa ni mmoja katika kampuni yetu, na vyeti vyake vipo na mkumbuka. Kwa hiyo usiwe na shaka kabisa.
Sawa Frenki, mimi nimekuelewa. Tafadhali naomba ulifikirie sana hilo, kwa sababu kwa kweli utakuwa umenisaidia. Unajua, anapokaa sana mtaani ni kwamba anasahau hata yale ambayo aliwahi kuyasoma. Ni kitu kizuri akawa kidogo basi hata akawa na kazi wakati bado anakumbuka yale aliyoyasoma. Maana yake ni kwamba atafanya kazi vizuri zaidi.
Mimi nakuelewa hicho unachokisema, lakini kama kinachokutia hofu ni yeye kukaa mtaani, anaweza akaja hapa akawa anajifunza hapa na pale, lakini akawa anapatiwa tu nauli na sio mshahara, kwa sababu hatuwezi kulipa mshahara wakati hakuna nafasi ambayo imetokea. Nadhani utakuwa umenielewa kwa sasa. Tafadhali, anaweza kuja kujitolea kwa wakati ambao wanao na akafanya kazi ambazo atakazopatiwa, na ndani huku atakutana na nafasi ambayo tutajua ni wapi pa kumweka.
Nashukuru, nitazungumza naye.
Hivi nikuulize Mansuni, una matatizo gani? Kwa nini unakuwa unanifuata? Eh? Unanifuatia nini? Unataka kujua nini kuhusiana na maisha yangu? Mnataka kuweza kuyarudisha tena chini maisha yangu? Sikiliza nikwambie Mansuni, unaweza ukawa ndugu yangu, lakini wewe sio rafiki yangu na wala sikuamini hata kidogo. Huwezi kunifata kila mahali ninapoenda. Nilikuona jana ulivyokuwa unanifata nyuma nyuma. Unataka kujua nini? Watu ambao ni wachawi katika maisha yetu ni pamoja na nyie. Kaa mbali na familia yangu tafadhali.
Ana, unajikuta ni nani? Sikiliza nikwambie, hata sisi pia tuna maisha yetu. Ina maana haturuhusiwi kutembea eti kwa sababu tunaogopa kwamba ukituona utafikiria kwamba tunakufata. Wewe ni nani bwana? Ufuatwe wewe kama nani? Sikiliza nikwambie Ana, yawezekana labda unajiona kwamba wewe ni special sana, lakini nikwambie wewe sio special wala chochote. Nikufate yaani niache kufanya kazi zangu nianze kukufata wewe? Kwa maisha gani uliokuwa nayo? Mna maisha ya dhiki kama kitu gani?
Najua kabisa mipango yenu wewe na shangazi, naijua vizuri kabisa. Usianze kukaa hapa na kujidai kama vile ni mtu mwema, ukajidai kama wewe ni malaika, wakati kila siku mnatamani kuniona nikiwa nimeanguka. Ngoja nikwambie Mansuni, kama nyinyi mliweza kutuangusha kipindi ambacho baba yangu aliondoka katika hii dunia, mama yako akatunyang'anya kila kitu akidai kwamba baba yangu amemwandikia yeye, tukakubali kwa sababu hatukutaka maneno, mkafikiri kwamba mmemaliza. Mungu aliyekuwa juu ana uwezo wa kutenda zaidi ya nyinyi binadamu.
Yaani unasubutu kumsema mama yangu hivyo eh? Unafikiri mama yangu aliongopa? Sikiliza nikwambie Ana, mnaweza mkawa mnamchukia mama yangu, lakini mama yangu hakuongopa. Kaka yake alikuwa anampenda sana na alikuwa mpendi mama yako kama hivyo mnavyojidai kama ni wanafamilia. Wewe unajua aliongea vitu gani? Ulikuwepo wakati wanaongea? Wewe endelea na mambo yako, hakuna mtu yoyote ambaye anakufuatilia wewe. Ni sawa tu na kinyago, hakuna kitu chochote unaweza kufanya wewe.
Kwa taarifa yako, sikatai mimi ni kinyago, lakini kinyago mlichokichonga nyinyi safari hii kitawatisha.